Narudi da Januari, mtoto wangu hata sijui nampeleka vipi shule. Kwa kweli nashukuru Mungu. Niliwapigia simu tu viongozi, jamani, sijui mwanangu anaenda vipi shuleni. Wakaniambia haina shida, njoo Jumanne tujue tukusaidie vipi. Kwa kweli nilikuja Jumanne nikawaeleza tatizo langu, kweli walinisaidia. Mpaka sasa hivi mtoto wangu anaenda shule. Nilipata pesa, mtoto akaenda shuleni. Yaani kwa hilo nashukuru. Vikoba vimenisaidia.
Ushuhuda ambao unaonekana, kitu ambacho kipo kinaonekana na kinashikika. Nilijiunga vikoba nikiwa sina pesa, nikaweka. Nilipofikia vigezo vya kukopeshwa nikakopa, nikaenda shule.
Kaenda shule.
Nilikopa, nikaingia darasani, nikajifunza elimu ya ujasiriamali. Wakati ninasoma, kwanza kabla nataka kwenda kusoma nikauliza gharama za kusoma. Nilienda kusoma Dar, nikajua gharama. Nilipoenda kule nikapiga hesabu zangu, nikaona hii pesa inanitosha. Baada ya kufika kule nikakutana na fursa kwamba pale SIDO wanatoa chai na chakula cha mchana. Nikasema asante Mungu, hela ya chai na cha mchana hii ndio kitu cha kuanzia. Kwa hiyo nikasave ile pesa. Nilipomaliza mafunzo yangu nikapita Kariakoo nikanunua material. Tayari nikapata mtaji. Niliporudi, wakati naenda Dar kusoma, nilikuwa na bidhaa moja tu ambayo ni shampoo. Nikaenda kuongeza ujuzi. Kwa hiyo niliporudi ndani nina shampoo, lakini nikarudi na material ya bidhaa 4. Niliporudi nikatengeneza hand wash kama hii, nikatengeneza dish wash, nikatengeneza disinfectant, nikatengeneza super cleaner ambayo inafanya kazi kama aro kwa ajili ya sinki na tiles. Kwa hiyo kwa kutokana na kikoba nimenufaika. Na hatua ile niliyokuwa nayo nilipotoka Dar es Salaam mwezi wa 11 mwaka jana, sio nilionayo kwa sasa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kikoba kimenipush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, naelekea kuuaga umaskini.
Furahi kwa kwanza kwa siku ya leo, pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tuliofanikiwa kuja kuwakilisha na wenzetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hiyo uhai na nguvu. Pia napenda kukishukuru hichi kikundi. Kilivyoanza nilikuwa si ya nini kwa kweli. Nakuja kuambiwa tu bwana kuna kikundi kule. Sawa, nikamwambia haya na mimi nataka, mbona mmeninyima? Hujanyimwa, hujachelewa. Sawa. Imepita kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo na mimi nikaingia kama kuna wiki ya tatu. Sawa. Lakini hivi karibuni mwezi kama wa 10 mwaka huu ulioisha. Maana nilikuwa nimechukua mwanzo mkopo. Kwa hiyo nataka tena mkopo mwingine. Wanangu chote na mimi nashukuru kwa ajili ya kusomesha tu. Hatuna biashara nyingine, sisi kazi yetu kwanza kusomesha. Kwa hiyo nikaja hapa mnadaiwa na mkopo. Kwa hiyo nikasema nitafanyaje? Nikaja nikalia hapa kwa mama zangu hao viongozi, nikawalilia kilio changu hapo, nikashalia kwa kweli. Alikuwa mwanangu ndo anafanya mtihani wa mwisho, lakini mpaka akamilishe pesa ndo afanye mtihani. Kwa kweli nililia hapa, nikawashukuru kwa kweli, wakanikubalia ombi langu, nikapewa pesa 600,000. Kwa kweli nashukuru mpaka leo mwanangu kamaliza vizuri, ingawa yuko mwingine ndo anaendelea, ndo nipo napambana nao hivyo hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru kikoba kimeniweka vizuri kwa kweli.
Nilikuwa mtu wa kwanza kuchukua mkopo. Nikachukua 300,000. Niseme nilijaribu tu. Huko Morogoro, huko kwangu nina kuku, nilikuwa na kuku kama 10 hivi. Sasa nilipochukua zile 300,000 nilipata tu ushauri. Kwa nini usiongeze mifugo? Nikasema si watakufa na kule kwetu kuna sotoka, si watakufa na sotoka. Lakini nilipozidi kupata ushauri kutoka kwa mwenzangu, akaniambia twende tukatie kwenye kuku. Sikufichi, tulikuwa na kuku 10, ile 300,000 nikaipeleka kule, ikanunua kuku, tukafika kuku 50. Nikaona hapa sasa Mungu anajalia tuko vizuri. Kuja ndio unajua tuna ushauri, lazima unapata ushauri huku na huku. Kuja tena nikamwambia pale pamependeza, kachukue tena. Basi nikaja tena nikachukua 600,000. Zile 600,000 3 tukaingiza kwenye kuku, 3 nikampelekea mwanafunzi kama wanavyosema.
Wenzangu kusomesha ndio tunasomesha humo humo. Nimempelekea mwanangu, nashukuru akawa amemaliza ada yake na ameshamaliza digrii yake Dodoma. Sasa hivi nipo nahangaika kutafuta kazi kwa ajili ya yule mtoto alomaliza. Hiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili kwenye kuku, wale kuku 50, sasa hivi nina kuku wanafika 80. Na ilitokea tu changamoto ndogo, najua mimi naishi Zanzibar na mambo yangu nafanyia bara, mambo ya kuagiza agiza. Kwa hiyo haikuwa nzuri sana kwa zile 300,000 za mwisho. Kuna mambo yalipitika. Kwa ufupi ningekuwa nao wengi zaidi, lakini ndio walivyopitika tena nikaacha. Sasa hivi namiliki mfugo wa kuku wa kienyeji 80 Morogoro, maeneo ya Kihonda. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni Morogoro, mkifika kule amli kuku hoi, mnakula kuku wa kienyeji.
Nyenyenye kweli kweli. Wow.
Asanteni sana.
Maskini bye bye. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuipata hii nafasi, kwa sababu unaona kwamba imekuja kibahati bahati tu. Nilikuwa sijui chochote, nilikuwa najua mimi naenda kwenye mkutano uliopo kanisani, lakini nikapigiwa simu kwamba kuna kitu kama hichi wa mama wa St. Joseph. Waliposema tu wa mama wa St. Joseph, nikasema hapana, lazima niende, kwa sababu nilitaka kujua kuna nini huko. Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana ya kujua mnafanya nini, ni kwa nini nimeitwa na kwa nini mimi mama afu, yani imekuja kibahati bahati tu. Niwapongeze sana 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 wamama. Yaani hichi kitu mlichokifanya watu wengi wanakifanya, lakini nyinyi mko wengi. Na mwaka mzima yani kutembea pamoja watu 30 si kitu kidogo. Jipongezeni. Wanapokutana wamama wawili, watatu, wanne, watano, yani lazima kuna kitu kitatokea. Wawili watagawika, watatu watakuwa pamoja, watatu watakuwa hichi, lakini tangu nimeingia hapa naona kama mko kitu kimoja. Hongereni sana. Na hii isiwe tu kwamba huu mwaka ulioisha au ukajifanya mwenzangu kila siku viongozi wale wale, na mimi nataka uongozi, mkaisema pembeni. Hii itawagawanya na kundi halitaendelea. Sasa nyinyi muwe mabalozi wazuri kuwavuta wengine kama mimi labda, mtuhamasishe tuingie na mzidi kushirikiana. Ningependa sana mshirikiane, msaidiane, yani mshikamane, isitokee tena mtu. Kuna katuni sijui kibonzo niseme kimechorwa wanawake kama watatu wanne hivi. Kuna mwanamke yuko juu, yani ameshafanikiwa. Kuna anaye anamvuta mtu, yani anamsaidia huyu mwenzake wa chini, lakini pale kwa wa chini kuna mwingine anapigwa teke. Na yule wa chini kumbuka amemshika mtu mwingine. Kwa hiyo ina maana mafanikio yanaenda kwanza na yule wa pili tu, wengine wameshapigwa teke. Isiwe hivyo kwa mamas wa St. Joseph. Naombeni muwe mfano wa kuigwa ili wamama wengi waingie kwenye vikundi kama hivi. Wengine wanaogopa. Japo mimi na kikundi changu huko cha dini tofauti tofauti naweza kusema, lakini na sisi tuko vizuri, ila na hichi nimehamasika kwa sababu ninasali pale minara miwili. Kwa hiyo nikipewa t-shirt hapa leo najiunga ili tuwe pamoja. Hongereni kwa kazi nzuri na Mwenyezi Mungu awasimamie, mzidi kudumisha upendo wenu na mzidi kukua. Hisa zenu ikiwezekana zipande. Msiogope sasa. Asante sana jamani.
Vikoba oye! Wa mama oye! WAWATA oye! Basi mimi nafurahi kupata nafasi hii kuja kushuhudia shughuli mbalimbali mnazozifanya kina mama kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Nimefurahi na nilikuwa na kikao hata leo lakini basi nimekifuta. Nafikiri nimemwandikia Rozi.
Kwa ajili tu ya kuja kushuhudia shughuli mbalimbali ambazo mnazifanya kina mama. Na mwaliko niliupata siku nyingi kidogo, nikasema nitajitahidi. Sasa kikao kikaja na mambo mengine mengine ya kiofisi, lakini kwa bahati nzuri nimeweza kuyaweka pembeni, nikatoa nafasi ya kwanza kwa kina mama. Nimejionea mengi, ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nimekaa hapa mwaka mzima, lakini kwa maeneo ya hapa ni mara ya kwanza kufika. Lakini kwa maeneo hapo jirani jirani nilishapita hiyo njia. Nasema sasa bila kujua kuna nini huwezi kuingia tu, lakini sasa hivi kumbe nikipita pita huku naweza nikaja nikabisha hodi hapa. Nikaangalia kina mama shughuli mnazozifanya. Kwa kweli nimefarijika sana kwa sababu hizi ni shughuli ambazo zina mtazamo wa kumuinua mtu katika hali fulani na kumpeleka katika hali nyingine, na ni shughuli ambazo anaweza kazifanya mtu yeyote tu ambaye hata ambaye hajasoma hizi ambazo mnazifanya, na akajikwamua na akatokea akawa mtu. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawaalika muendelee na moyo huo huo wa kufanya hizi shughuli kwa ajili ya kujitegemeza na kwa ajili ya kuinua familia. Tunasema mama ni nguzo ya familia. Sasa kama mama ni nguzo ya familia, ni lazima mama asimame imara. Mama akitetereka kidogo kwenye familia tunajua, inajulikana. Sababu familia nyingi sasa hivi zinashikwa na kina mama. Yaani kina mama ndio wameshikilia familia na ndio wanaziongoza kwa namna moja au nyingine. Kwenye shuhuda zenu mbalimbali hapa nimesikia mkisema, oh, mara tumeweza kumsomesha mtoto, tumefanya hiki, wengine tumejenga, wengine tunaona sasa kina mama hapo. Mpaka nikasema inabidi nikawashawishi kina baba na wenyewe wajiunge kwenye na najua ndio kuna kina baba pia ambao wameshaanza kujiunga kwenye vikundi kama hivi vya vikoba. Vikoba maana yake ni village community banking, Kujikwamua, japo wakina baba wengi bado wanasuasua na wanaona aibu, wanasema hivi ni vikundi vya kina mama, lakini kumbe sio vya kina mama, ni vikundi tu vya kujikwamua kiuchumi. Basi nawapongeza sana na naomba muendelee na moyo huo huo. Mama anayefanya kazi, mama anayejituma, anakuwa ni mama, anakuwa ni baraka katika familia, anakuwa ni baraka katika jamii, anakuwa ni mama katika kanisa. Na mifano ipo mingi tu. Tukiangalia kwa mfano kwenye maandiko, tukisoma kwa mfano Injili ya Luka sura ya 8 1 mpaka 3 hapo, tunaona waliokuwa wanamtegemeza Yesu katika utume wake ni kina mama, kina mama wale. Kuna wale wa kina mama watatu pale, kuna Maria Magdalena, kuna Suzana, kuna Yohana pale, na wengine walikuwa ndio wanamtegemeza Yesu katika utume wake. Kwa hiyo yani mimi nikisikia kina mama wanafanya chochote kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, mimi nakuwa mstari wa mbele kabisa kuwasupport, kwa sababu najua ndio watakao tusupport na sisi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeshafahamu na shughuli hizi mnazozifanya. Kwa hiyo hata mkileta kule kanisani tangazo, mimi nitakuwa mstari wa mbele kulisimamia. Nitakuwa mstari wa mbele kabisa kulisimamia na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Katika risala yenu hapa mmeorodhesha mafanikio makubwa kabisa ambayo mmeyafanya ndani ya kipindi kifupi, na inaonyesha kabisa kwamba mnaenda vizuri, na kama alivyosema mwakilishi kutoka halmashauri ya walei kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba mna mshikamano, na ni vizuri basi muendelee na mshikamano huo huo, msiruhusu ruhusu basi zile roho za fitina, roho za kugawanya, roho za chuki chuki zianze kuingia kwenye kikundi chenu ziwagawanye. Hapana, muendelee kushikamana hivyo hivyo, muendelee kuwa na umoja huo huo, muendelee kushika sheria, maana Katika kikundi msiposhika zile sheria na kanuni ambazo mnajiwekea, ndio unakuwa basi ni mwanzo wa kufarakana, mwanzo wa mizozo, mwanzo wa ugomvi. Kwa hiyo naona na nadhani kwamba kwa muda ambao mmekuwa nao mmeshikamana, basi muendelee kushikamana hivyo hivyo, muendelee kukaa pamoja, kuwa na ushirikiano, na natarajia mtafika mbali. Nafikiri mwaka ujao mkiniita tena kwenye kuvunja nani, naweza tukaongelea kwenye mambo ya milioni 30, 40, 50. Yeah, kuna shuhuda nyingi za kina mama ambao wamejikwamua. Nyie mmetoa shuhuda hapa lakini pia kuna ambazo nishaye kusikia za kina mama ambao wamejikwamua kiuchumi kwa kutumia vikoba. Kuna mama mmoja, kuna siku nilinunua tunda pale. Kuna mama mmoja yuko pale airport pale, ana genge lake pale. Nikamuuliza, vipi umekuwa kuaje biashara zako, historia kidogo. Akanieleza, nilikuwa na muda kidogo maana nilikuwa namsubiria mgeni pale. Akanieleza, na alivyonieleza habari zake kwa kweli zinafurahisha sana, kwa sababu aliniambia mimi nilianza tu na mtaji wa 50,000, lakini sasa hivi ninaweza hata nikakopa milioni 2 3 kwenye kikoba. Nikasema hongera sana, kwa sababu hivi yani imeonyesha ni namna gani imemkwamua kiuchumi kwenye hali ile aliyokuwa nayo, na sasa hivi yuko kwenye hali nyingine tofauti kabisa. Na wengine wenu hapa mmesema tayari mko kwenye hatua za kuaga ule umaskini. Unajua mama, ukikaa tu nyumbani saa zote unamtegemea baba, hata chumvi yenyewe unamtegemea baba, hata hii kidogo unamtegemea baba, baba na yeye inakuwa saa nyingine. Lakini sasa hivi kina mama mlivyo na nguvu, mnaweza mkakohoa ndani. Sasa mkakohoa ndani na baba akatetemeka. Kwa mfano najua leo mtaingia mkiwa leo mtaingia nyumbani vizuri kabisa na mtapokelewa vizuri sana kwa sababu mtaenda vizuri na mifuko imetunatuna kidogo, na mmesema vyuku hapa watapata shida kidogo. Kwa hiyo hiyo inaleta faraja na inaleta hamasa kubwa sana. Basi mimi na wapongeza sana, na naomba basi muendelee na moyo huo huo, ushirikiano huo huo, na haya malengo ambayo mmeyataja pia hapa muyashike na muyafanyie kazi, na pale ambapo labda mtahitaji ushirikiano wetu, mtahitaji ushauri wetu, mimi niko daima pamoja nanyi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Naitwa Monica Beatus Linda, mimi ni mwanakikundi wa ST. Joseph Mamas. Kusema kweli nimefaidika sana. Faida ya kwanza ni kwamba nimejenga mahusiano na wamama, maana mimi ndio naonekana mtoto hapa. Kwa hiyo faida ya pili nimejenga uaminifu, kwa sababu mnapopata kitu kama hichi natakiwa mjenge uaminifu mkubwa sana. Alafu faida ya nyingine nimepata network. Yaani unajua ukikaa na wamama unapata faida nyingi sana. Unakuwa kiakili na unapata faida nyingi sana. Yaani wamama wanakuwa na mawazo makubwa na mengi sana. Kusema kweli katika kikundi hichi nimefaidika sana kwa sababu nimejenga hadi biashara yangu na nimeweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri kwa upande wangu. Wito wangu kwa vijana kama mimi na washauri tu waje kwenye vikundi vya vikoba, vinasaidia sana, vinajenga uaminifu na unakuwa kibiashara na kimaendeleo kwa muda mfupi sana, kwa sababu ukiwa unaleta pesa unarudisha, unaleta pesa unarejesha, kuna kitu fulani unakipata ili kujenga maisha yako na kujenga future yako.
Lale lale wa mama msilale, mapambano.
Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
Vikoba visilale, vikoba visilale, bado mapambano.
Na sisi hatulali, lali.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.